Hello, mambo vipi? Karibu Vido Media. Mimi ni Aritha Rashid. Bwana, katika top trending stories za leo tunaweza kuona kuwa CEO wa Wasafi Media anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz ameweza kufungua ofisi nyingine ya leo mpya visiwani Zanzibar inayopatikana maeneo ya Mnara wa Mbao visiwani Zanzibar. Na si yeye tu pekee, alikuwa pamoja na Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar ambaye alipata wasaa kuzungumza na kuupongeza uongozi wa Wasafi kwa kuamua kuwa na ofisi Zanzibar, huku akiomba lengo la habari liendelee kuleta mchango mkubwa katika jamii.
Kushukuru ndugu yangu ndugu Nasibu Abdul kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuja kufanya uzinduzi wa tukio hili. Nakushukuruni sana na mmetupa heshima kubwa sana, tunasema asanteni sana. Sasa leo sio siku ya hotuba ndefu, bali ni siku ya kusherekea kwa kuzinduliwa kwa studio hii hapa Zanzibar kama taarifa za awali tulivyozisikia. Kazi kubwa ya sekta hii ya habari kama tunavyotambua ni kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha. Kwa hivyo leo mimi ningependa niombe kwamba kwa kuzinduliwa studio hii hapa Zanzibar, basi jukumu lile la kutoa elimu kwa wananchi lifanyike kwa nguvu kubwa.
Na umeweza kumsikiliza Rais wa Mapinduzi ya Serikali ya Zanzibar akizungumza jinsi gani alivyompongeza Diamond Platnumz, ila pia mkurugenzi wa Wasafi Media ambaye pia ni mwanamuziki mkubwa sana anayefahamika nje na ndani ya Tanzania tunayemjua Diamond Platnumz aliweza kuzungumza na yeye machache. Twende tukayasikilize machache ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyaongea na kumshukuru pia Rais wa Mapinduzi ya Serikali ya Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, maana halisi ya sisi kuwa na studio zetu hapa Zanzibar ni kuhakikisha kwamba habari, taarifa na kile kinachotakiwa kufikishwa kama chombo cha habari kutokea hapa Zanzibar kinafanyika kwa ukubwa sana sana. Leo hii katika hii ofisi yetu hapa ambayo tunaizindua, tuna dawati la habari ambalo dawati lote ni la Wazanzibari. Tuna dawati la upande wa michezo ambao ni Wazanzibari. Tuna dawati, tuna watangazaji, tuna maproducer, tuna mavideographer. Tafsiri yake ni kwamba kwa mwanzo tu wa ofisi kufungua, tumetengeneza ajira kwa Wazanzibari ambao watakuwa na kazi ya kudumu.